Nani? Na umkumbuke kwamba sisi kukiwepo kwamba hakuna umeme, sisi tunaanza kucheza na mitaa. Kwenye sheli hakuna umeme, tunaingia tunachungulia usalama umekaa vipi, yanarushwa yale machupa ya petroli kwenda pale alafu mtu mwingine anarusha kigenga linalipuka, tunaondoka, tunahama hiyo space, tunaenda sehemu nyingine, tunaangalia usalama umekaaje, inarushwa chupa, ni machupa yanarushwa pale kama sita, alafu mwingine anarusha kiginga pop. Hiyo tarehe 28 usiku, hiyo tarehe 28 usiku inaamkia 29 nane usiku.
Saa 2 ikiwa mida kuanzia saa 2 hivi saa 1.
Yes. Yani ikifika tarehe 28, yani ifike tarehe 28 ndio show zianze. Yani sijalishe kwamba saa ngapi, no. Wewe ukiona kwamba hapa nina uwezo wa kufanya tukio, naweza kupiga tukio, piga tukio. Piga tukio tarehe 28 hiyo, kwamba hapa sasa hivi nina uwezo wa kupiga tukio, piga tukio. Kwa sababu gani?
Vipi mzalendo kwenye mzalendo? Vipi kama hatuwezi kuondoka hata na mguu wa mtu ambaye anataka kutuharibia nani msimamo wetu?
Sasa mtu tukishamkamata, tukishafika kama sehemu fulani, kama wameweka mlinzi, najua ndio wataweka vipolisi vya hapa na pale, wataweka vilinzi vya hapa na pale. Hivi kuna mlinzi au kuna nguvu inaweza kabishana ya nguvu ya wananchi? Haipo. Sisi tukifika hapo anabebwa mtu. Tukimkuta mtu kama ni polisi anabebwa mzima mzima, tunachukua bunduki tunaenda kufanyia kazi. Umeshaelewa? Tunaenda kufanyia kazi. Yeye tunambeba mzima mzima. Tukiamua kumzuru tumzuru, tukimwamua kumchukulia poa kama tutembee naye vituo kwa vituo, alafu kimfano tukimkamata tu polisi, yeye tunamnyang'anya bunduki, alafu yeye ndo atakuwa anachoma vituo. Tunaenda tunamwamrisha choma hapa, washa pale, washa kule, kwa sababu bunduki tumeshamnyang'anya, yeye ndo anatembea anachoma vitu vyote kwa nguvu ya mamlaka ya wananchi. Unajua tatizo ni kitu kimoja, na ndio maana hawa viongozi wameshaona na wanajua nguvu ya wananchi iko vipi, tukiungana tukawa kitu kimoja, kwamba sisi tuna nguvu kuliko wao. Tukishashikamana wote vizuri tuna uwezo wa kumchukua polisi, tuna uwezo wa kumchukua mtu yoyote yule ambaye yuko against, yupo kinyume na sisi, akafanya yale tunayoyataka sisi. Tumshike polisi, au polisi amesharusha risasi zake zimesha, tumshike, tuchukue ile bunduki, alafu tunamtumia yule yule polisi, tembea hapa, tunatembea naye, washa hapa, anawasha yeye polisi, tunamrekodi, choma pale, anawasha, anachoma. Yaani hii haina kuuziana sura, hii haina kubembelezana, hii haina kuuziana maneno. Tarehe 29 28 hiyo hakuna kucheka na kima.
Mzalendo, na akishamaliza kuwasha huyo polisi kwenye huo huo moto tunamdumbukizamo na yeye.
Naam. Sasa hapo itategemeana kwamba yeye amekuja yeye ametuataki vipi. Cha kwanza tuangalie.
Mzalendo, hawa watu sio wa kuchekea mzalendo, hawa watu ni kuua, kupiga moto.
Mzalendo, mzalendo,
Nakusikia.
mi nadhani hakuna polisi atakuja kwa amani, atakuja tu kwa shari, kwa sababu ameona nyie mmekuja na shari.
Sasa hawa wanaojipendekeza sisi, hivi kweli kuna polisi ambaye atadili na wananchi? Hivi mbona jamani? Hivi
Mi naamini tukiwa wengi na tukiwa na umoja, kila kitu linawezekana, na tukijaribu kuangalia, tukiwa wengi tunaweza, lakini tukiwa wachache tutashindwa.
mimi nikwambieni kitu kimoja. Polisi hata akiwa na bunduki, sisi tuko mtu 5 au mtu 10 ambao tunajiamini, tuko na confidence. Aku mamake huyu mbona tunamchukua asubuhi na mapema? Anatikiswa asubuhi na mapema. Sijui kwamba wanaume wa Dar es Salaam wamekaa vipi, lakini watu wengine hivi anatikiswa mapema sana.
Ndio maana hivi
Tunachukua bunduki afu tunaimiliki sisi, afu tunaonesha kwamba hata kama hujui jinsi gani ya kutumika, inashikiliwa ile tunaimiliki sisi, afu tunaingia YouTube kutafuta ku Google. Wakati huo huo dakika 10 sio nyingi, dakika 15 sio nyingi, ingia YouTube una press vipi? Aha, inapigwa hivi. Ina risasi ngapi kwa mamake?
Mzalendo,
Tunamwambia tufundishe hapa hapa. Tufundishe hapa unafanyaje?
mzalendo,
Atatuelekeza mwenyewe.
mzalendo, cha kuongezea hapo, watu wasio na wasiwasi kuhusu matumizi ya silaha.
na mimi hapo.
Sikiliza kidogo.
Ngoja.
Mpaka sasa hivi, bahati mbaya au nzuri kwao wao, 80% mpaka 90% ya Gen Z wanajua matumizi ya silaha na wanajua kutumia mpaka LMG, G3, pump action, submachine mpaka anti-riot, watu wanafahamu.
Asante, asante.
Wanafahamu vijana wengi. Kwa sababu gani? Kuna ule utaratibu wa mtu
Ningepata 47 mimi ingekuwa ni vizuri sana. Ningepata 47 ndio yenyewe ile inapiga sana ile kitu.
LMG. Taarifa za sahihi kabisa tunafahamu sote, LMG, submachine gun, G3, hiyo pump action, anti-riot. Vijana wengi wanajua kutumia hizo silaha mtaani kwa sababu asilimia 80 mpaka 90 wameenda compulsory course JKT, na hayo matumizi ya silaha yote yameelekezwa. Na hili swala la kuchukua silaha kwa upande wa askari, silaha itakayochukuliwa akabidhiwe mtu anayejua
Anayejua.
kuitumia iweze kutoa msaada katika msaada mkubwa kundi hilo.
Engineer, sikia nikwambie kitu kimoja. Engineer, tuna wanamgambo au tuna wana JKT wengi sana ambao hawajapata ajira jeshini, ambao wameshapitia mafunzo ya kutumia silaha.
Ndio,
Tuko nao mtaani, tutakuwepo nao.
ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo kuna hata kuna wadada wanajua kutumia bunduki vizuri sana. Ushaelewa? Kwa hiyo tukishamdaka polisi, sisi tutarget tumshike polisi yoyote yule, tumnyang'anye silaha. Lengo letu tuchukue silaha alionayo, tuchukue silaha tu basi. Tukishachukua silaha tuifanyie kazi, baadaye tutazirudisha serikalini. Umenielewa?
Ni hivyo, lengo ni moja tu, lengo ni moja tu, ni kuwa na hasira ya ushindi.
Mzalendo,
Askari wanasubiri.
Naam.
samahani kidogo.
Okay, poa poa.
Kuna voice nimetumiwa kutoka Clubhouse, nimeambiwa niwasikilizishe.
Okay. Ngoja ni
Naombeni tutaptapu watu waongezeke, watu ndio washalala.
tap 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 jamani. Tap tap watu ongezeke, tap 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 screen. Unagusa kioo cha screen hapa mpaka kuna kesha leo Ijumaa mamake, afu tunajipanga vizuri kuwateketeza hao machoko hao, wameshatudhulumu haki zetu za msingi mbwa hawa. Tap tap screen, tap tap screen jamani, kila mmoja wetu hakikisha umefikisha like 500 mpaka 1000, itapendeza zaidi kusudi live ipande.
Napenda kuongezea hapo kwa walio na wasiwasi, kuna wengine hawaamini kuwa sehemu kubwa ya watu wawili
Tusikilize hiyo kwanza hiyo nani, tusikilize nani hiyo.
Ngoja engineer, ngoja kwanza tumsikilize One Love, kuna ameleta kitu kimoja tumsikilize.
ya watu
Endelea kutap tap screen wakati tunamsubiria One Love. Gusa gusa kioo, gusa gusa kioo cha screen.
Na kwamba tunaweka nguvu moja, yani ile nguvu ya kundi la kundi ikiongezeka, hawa
Kama isikiki vizuri mniambie.
Inasikika, inasikika.
wahuni wa mtaani ambao wamewekwa kwenye ngazi za vitongoji tongoji na vituo vituo vidogo vya polisi hivi, lazima wakimbie waombe msaada kwa jamaa zao.
inasikika.
Na kiwa katika hali ya uhalisia, hawa jamaa hawana nguvu kubwa ya kusema wanaweza ka combat maandamano ya jiji zima la Dar es Salaam au mkoa mzima wa Mwanza au Shinyanga, maeneo ambayo ni makubwa makubwa. Mara nyingi wana centers vidogo vidogo ambavyo wanakuwa na maafisa wachache, kwa sababu hawana nguvu, hawajarecruit watu. Kwa hiyo unapojua weakness za hawa watu ni rahisi zaidi kuzitumia weakness hizo ili kuweza kuimprove your strategy. Lakini kuna njia nyingine ambayo wanaitumia kuweza kucontrol crowds ni kuencircle, kuwazunguka wale waandamanaji whatever. Sasa tusikubali hiyo hali ya kuzungukwa. Yaani ukianza kuona mmekaa sehemu alafu askari anatokea kushoto, usirelax, akatokea mwingine kulia, akatokea mwingine mbele, jua wanafanya encircling, wanakuwekeni katikati kusudi waweze kuwa manage vizuri. Lakini kuna namna nyingine wanatumia control option ya pushback, wanakusukumeni malengo yenu. Sasa kwenye pushback ndio hiyo alikuwa kama anavyosema kaka Omi hapo na kaka Jay kwamba ndio hapo kwenye kurushiana vitu vizito kusudi watumie zile ngao zao kwa ajili ya blocking ya yale mashambulizi yenu mnayoyashambulia. By the time wao wanakuwa busy na kublock, then na sisi tunafanya majukumu yetu mengine. Lakini kuna ingine isolate. Isolate ni namna ya ku, kuna mdau mmoja hapo ameongea hapo kwamba tusikubali mmoja wetu akachukuliwa, kwa sababu isolation ni mbinu mojawapo ya control option, kwamba wanaangalia wale instigators wale, whistleblowers, watu gani kuna katika maandamano, kuna watu ambao jamani, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Kwa hiyo wanakazi wamefundishwa namna ya kumspot mtu gani kelele pale, nani anayehamasisha lile kundi pale. Kwa hiyo wanatoka wale kule, wanatoka nani zao, wanaita snatch team ile, snatch team ile timu ya nyakua nyakua ile, inatoka ile inamlenga yule adui bana, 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 kumnyakua. Kundi zima ambalo lilikuwa linapewa nguvu na wale watu, wakiruhusu aende yule, manake tayari kundi zima linatawanyika, kama jamani, tunaona jamaa yetu kaondoka, basi Unaona? Kwa hiyo hiyo hali kama alivyotokea kuchangia mdau mmoja hapo kwamba tusikubali kugawanywa au mtu mmoja atulie naye katika kikosi, itakuwa ni hasara kubwa katika crowd yetu, mkusanyiko wetu, kukubali mtu mmoja aondoke. Kwa hiyo lazima tufanye namna yoyote ya kulindana. Lakini kuna kingine hii ya kufanya searching of phone ni common na hawawezi kukosea wakakosea kwa sababu ina tahadhari nyingi masuala ya searching. Hawawezi kuanza kuingia kwenye mtego wa kufanya searching maeneo ambayo hawayajui wao. Lakini hatua ya mwisho ambayo huwa wanaitumia sasa ndio hiyo hatua ambayo wengi tumeizoea, ndio hiyo mbinu za kuwa na maji, kuwa na vitambaa vilivyotoanishwa maji. Hii wanatumia dispersing, kudisperse, kutawanya yale makusanyiko, kutawanya. Sasa ukishazijua hizi option zote hizi ambazo nimetoka kuzitaja hapo, control, escort, block, canalizing, encircle, pushback, isolate, search and disperse, then it gives you energy to take your time strategically kujua sasa katika each option, wakija na option ya patrol, sisi tunadili. Tukiona kajamaa kamoja kanapita pita afu hatukaelewielewi, tunakachinjia hapo hapo, kwa sababu kuna askari vivuli wale, wanakuja wanatumwa, wanakuwa wanakuja kutoa, wanakuja wanakaa na nyinyi, wanajifanya wako na nyinyi, kumbe mkimshtukia mtu yoyote kamata, mchenjie kwanza kwamba wewe hauko na sisi, kusudi asije akapeleka information zetu kule, alafu anageuka kuwa mateka na analazimishwa kuungana na sisi. Au na sisi tunakuwa na vikosi vya kwamba tukimshtukia mtu tunakamata, tunaweka, tunakabidhi watu wengine huku wahangaike naye huyu, kwa sababu anataka kutusaliti au anataka kutoa hapo kuuza habari zetu. Unaona? Kwa hiyo nilitaka kushare hilo, lakini katika nirudi sasa kwenye issue ya muhimu ambayo nilitaka kuchangia. Hii ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni kwamba nasisitiza tunawajua hawa watu wamewekeza katika fedha za kodi ambazo sisi ndio tuna walipaji wakubwa. Wanatuibia makodi yetu, wanaenda kuanzisha miradi mikubwa mikubwa. Sio kwamba tuna wivu, hatuna wivu, ila kwa sababu wao wametaka iwe mbwai mbwai, na sisi tunaanzia hapo, tunaanza nao hapo hapo. Kila mtu anayejua kwamba sijui meneja wa TRA kajenga lini, tunaanza na hicho hicho alichojenga nacho, tuchukue. Hizo ni kodi zetu, sio kodi zao. Nani kajenga apartment za nani za nani za wapi? Tunaanza kurusha vile petroli tunavyovisema, tuanze kuwafanya kwanza wasilale. Mwisho wa siku watakosa wapangaji, wakikosa wapangaji, hiyo ni mali ya serikali, ni mali ya wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi play part yake. Hakutakuwa na muda wa kusema kwamba mtu aliyoko Mbagala asafiri aende Kimara eti kwa sababu Kimara ndio kuna kundi kubwa la watu. Huko huko ulikoanza, anza nao. Unamjua sijui nani nani wa jeshi, sijui nani nani wa polisi, sijui nani Abduli amejaa ana kamchepuko kake kule, mtie machungu, mtie machozi, ili kusudi tulie pamoja, kilio kimoja. Ni hayo tunayotaka kuchangia, na nashukuru kwa kupata nafasi hii. Asanteni.
Haya, tayari hii nimetumiwa kutoka Clubhouse, niwasikilizishe hapa.
Asante sana.
Okay, nadhani nimesikia ujumbe. Mimi ningependa kwamba tufuatilie, tuingie YouTube tufuatilie kwamba nchi zingine wanafanya vipi, jinsi gani ya kukabiliana na hawa polisi. Yaani tuna ile experience kwa sababu sisi wa Tanzania hatujawahi kupitia hii changamoto. Kwa hiyo tuingie YouTube tunaangalia kwamba watu wengine maandamano yanakuwa vipi, polisi wakiwa wanafanya vitu kama hivi wanakabiliana nao vipi. Ushaniona? Hiyo ingependeza zaidi.
Yani siku yani siku mzalendo, yani siku hiyo tukimpata Mafuele huyu, yani naweza kumpiga kisu cha mkundu kabisa huyu jamaa.
Naam.
Huyu jamaa alafu mimi nahisi hao jamaa hata siku hiyo hawatakuwepo Tanzania, lakini huyo msenge ukimpata yani, alafu huyu jamaa atakuwa kichwa chake kining'inizwa yani kwenye mti. Jamaa huyu mamake ameumiza watu sana.
Sasa ndo kama hivyo kwamba familia zao washakimbia Tanzania mpaka sasa hivi familia zao zinakimbizwa,
Jamaa ndo mtekaji mkubwa. Wameshakimbia yani, hao jamaa wanatuchora hapa, na hata hao polisi ambao wanajifanyisha kwamba
unaona, hawako nchini.
kwa maskari ambao wajifanyisha tu atakuwa analinda hawa. Hawa ni maskini wenzetu tu, mbwa koko wako mtaani, yani hawana chochote, hawana nini.
Tatizo ndo ile kwamba maskini tunachonganishwa kupambana maskini kwa maskini, tunagombanishwa maskini kwa maskini. Anyway, tutapambana hivyo hivyo. Hebu mwingine ashikie nani mic hapo, endelea, afu mimi nakuja. Mara.
Tunaendelea hapo. Kwa mziki ni ule ule, kuna kupoa. Kama tumeshapanga kwamba tutaanzia wapi. Kikubwa ni vile vitu, mafuta. Mafuta kama hujanunua, mimi nishakuwa hapa gate tumeshaweka kama madumu mawili hapa. Sasa sijajua nyie huko, tushakwambia ni mafuta ndo silaha ya kwanza. Na mambo mengine unakuwa umeweka tu kama kiunoni una panga lako. Una nini? Maisha umeiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Cha pili nani, usimwamini mtu unapokuwa kwenye maandamano. Umetoka mwenyewe. Unafika pale mtu unataka kujifanyisha kama mnajuana, hamna. Kujuana yule mtu umetoka naye sehemu moja. Kikubwa hapo pembeni una silaha yako. Yaani usije ukaacha silaha eti kwa.
Na mimi napenda kuongezea vile vile kwa wale ambao wanafahamu yale maeneo ambayo yanauzwa kemikali. Maeneo ambayo yanauzwa kemikali, kuna kemikali moja inaitwa carbon monoxide. Kama una uwezo unaipata labda kwenye kopo, ukiirusha sehemu, kwa mfano kama sehemu ya kituo cha polisi, ile kemikali iki evaporate ile inakaba mapafu na vile vile inakimbilia kwenye damu kuliko oxygen gas. Sawa sawa, hiyo itawatawanya sehemu yote. Kuna advantage nyingine kwa wale vijana wengi ambao wako jiji la Dar es Salaam pale. Kuna kituo kamoja hapo kamekaa katikati ya humo mjini, kituo ka polisi ka Msimbazi. Kale nikakurushia petroli mifuko mingi tu hapo, kinawaka chote haraka kwa sababu ya majengo mengi yako karibu hapo. Unaenda hata juu ya gorofa mwisho, juu ya gorofa jingine unaenda mwisho, afu unarusha moto unatokea juu. Hizo ndio hasira za ushindi. Mambo ya kituo kimekaa kama sebuleni kwa mtu. Yapo maeneo mengi tu ya kiserikali ambayo yako wiki ki location jiografia imekaa wiki sana, yale ndio ya kwanza na hayo ndio maeneo ya kwenda kuchukua silaha. Mtu akishakuwa amechukua silaha, hekima itumike. Silaha ni mbaya, unaweza kaumiza wenzio, lakini tumia silaha kuweza ku advance mbele. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Huu ndo wakati pekee wa kuweza kurejesha kwamba kila mtu awe na haki yake.